Tunahitaji kuwezeshwa nawe. Acha Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza na kututawala kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tumesema kwamba tutazungumza juu ya maombi ya Musa. Maombi ni nini? Katika tafsiri ya wanadamu, maombi ni hali ya kutoa mahitaji yako kwa muhusika. Unapokwenda kutoa mahitaji yako kwa muhusika, mara nyingi inaitwa ni maombi. Tuliona hapa kambini wanapokuwa wanatafuta wafanyakazi, walikuwa wanaandika pale kwamba utume maombi yako itufikie kabla ya tarehe fulani. Kwa hiyo haya ndiyo maombi, malalamiko au mahitaji yaliyomo ndani ya moyo wako unataka uwasilishe kwa mtu mwingine. Moja kwa moja inaitwa ni nini? Ni maombi. Lakini katika tafsiri ya Biblia, katika lugha ya Biblia, maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo kama Wakristo tunapokwenda kwenye maombi, tunaweza tukasema tena tunakwenda kuzungumza na Mungu. Tunakwenda kumwambia kile ambacho kinatuwasibu katika maisha yetu. Katika Isaya ile sura yake ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba njooni tuzungumze, asema Bwana. Yaani muje mulete mahitaji yenu kwangu Mungu, na mimi nitaweza kuwasikiliza. Hata kama dhambi yenu ni nyekundu kama vile bendera, lakini mnapokuja mbele zangu nitaifanya kuwa nyeupe kama theluji. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia wiki tatu ambazo zimepita hapa nyuma, mchungaji tena alisimama hapa akahubiri kuhusiana na maombi. Akasema katika maombi kuna mambo matatu muhimu ambayo Mkristo unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza katika maombi ni lazima uamini kwamba Mungu yupo. Huyu unayemwendea kumuomba, unayemwendea kumtolea malalamiko yako, uamini kwamba yupo. Inaweza ikawa ni bahati mbaya wakati unakwenda ofisini unataka uonane na muhusika, una mahitaji, una kile ambacho kinakusibu, alafu uambiwe kwamba muhusika hayupo. Bwana tuhurumie sana. Inaleta masikitiko. Lakini Mungu tunayemwamini ana sifa ya kutokuchelewa. Yuko sehemu zote kwa wakati wote. Anajua yote, anaweza yote. Kwa hiyo Mungu hachelewi. Unapokwenda kuomba uamini kwamba huyu ninayekwenda kumwomba yupo. Amen, amen. Hilo ni zingatio la kwanza. La pili, uamini kwamba huyu ninayekwenda kumuomba anayo masikio, anafanya nini? Anasikiliza. Mungu wetu si kiziwi kama vile Mungu wa Baali. Siku moja mtumishi wa Mungu Eliya akafanya mashindano na Mungu wa Baali, akawaambia manabii wa Baali kwamba ombeni Mungu wenu, tujenge hapa madhabahu, alafu tuweke ndama juu yake, tuweke na pipa za maji, tuweke, alafu tuone ni Mungu gani atakayeweza kuwasha ya madhabahu. Manabii wa Baali wakaanza kuomba Mungu. Biblia inatuambia tangu asubuhi mpaka jioni Mungu wao hakuwasikiliza. Walijaribu kujikatakata na nyembe, labda kwa ule uchungu Mungu ataweza kuwasikiliza, lakini hakusikiliza.
Kwa sababu walikuwa wanaomba Mungu ambaye hasikii. Samani, niko naoma sana. Lakini Mungu wetu anasikia. Amen, amen. Hata kama ungeomba uko chini ya bahari. Yona aliomba akiwa chini ya bahari, tena ndani ya samaki. Yona akaomba Mungu. Na kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu anayesikiliza, aliweza kumsikiliza Yona. Amen. Kwa hiyo Mungu tunayemwamini ni Mungu anayesikia. Lakini zaidi ya kusikia, Mungu wetu tunayemwamini anatenda. Mungu anajibu. Akamjibu mtumishi wake Eliya alipoomba kwa mara moja tu, moto ukashuka kutoka mbinguni ukauguza ile madhabahu. Manabii wa Baali wakashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu kwa sababu anasikia, alimsikiliza Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa ndani ya moto. Mungu aliwasikia na Mungu akaja. Nebukadneza alipokwenda kutazama, akaona natazama mtu wa nne amekuwa katikati yao. Kwa hiyo Mungu wetu tunayemuomba, Mungu ambaye yupo, Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye anatenda, atatenda hata kwa tatizo lako. Amen, amen. Lakini katika maombi ya Musa tunataka tuzungumze mambo mawili. Msomaji, rudi kusoma tena. Katika maombi ya Musa tutazungumza mambo mawili.
Zaburi ya 90 mstari mdogo wa 12. Tunakwenda kusoma katika nyimbo za Zaburi sura ni ya 90 mstari mdogo wa 12. Inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen.
Jambo la kwanza ambalo Musa aliweza kuliomba, aliomba kujulishwa, kujua siku au kujua miaka ambayo anaishi hapa duniani. Utujulishe kujua siku zetu. Amen, amen. Maisha ya Musa kama alivyolelewa katika nyumba ya Farao. Musa alikuwa ni msomi. Musa alipata shahada tatu kwa sababu walikuwa wanamuandaa awe mfalme baada ya Farao. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa maisha ambayo yameandaliwa. Asingekuwa mtu tena wa kumwambia Mungu unijulishe siku zangu, kwa sababu alikuwa anajua tangu nilipozaliwa mpaka sasa hivi nina miaka mingapi. Lakini bado anaomba ajulishwe siku zake, ajulishwe miaka yake. Amen, amen. Ajulishwe. Kwa nini Musa aliomba kwamba ajulishwe miaka yake? Ni kwa sababu moyo huwa mdanganyifu siku zote. Moyo wa mwanadamu haujakubaliana na uzee. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakumbuka siku moja, maana na mimi nilikuwa katika wale walikuwa wanacheza kabumbu, kama kwenye timu yetu kulikuwa watu watatu watano wa kwanza, na mimi nilikuwepo. Nilikuwa mchezaji bora. Sasa ikawa miaka imepita, siku moja nikaona ngoja na mimi kwanza niingie uwanjani nijaribu nilichokuwa ninakifanya. Nakwambia ile siku niliona ndi betuta otavina.
Amen, amen. Nilishindwa kuingiza kabumbu, golikipa yuko pale na mimi niko hapa na kabumbu. Nana otwa vinu. Shile na mmoja lu. Nikaona jina la Bwana libarikiwe. Na ndivyo ulivyo moyo. Moyo siku zote unamdanganya mtu kumweka kwamba bado yupo, bado yupo. Ulivyokuwa hiyo jana si kama ulivyo leo tena. Musa akamwambia Mungu, unijulishe, kwa sababu moyo unanidanganya kuelewa kwamba labda niko vile vile nilivyokuwa. Kwa hiyo moyo unamuingiza katika mambo ambayo asingeweza tena kuyafanya. Kumbe unijulishe siku. Kwa hiyo Wakristo, wakati tulipompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tumekuwa katika maisha mapya. Neno la Mungu linasema kwamba ya kale yamepita, lakini sasa yote yamekuwa ni mapya. Kwa hiyo kile tulichokuwa tunakifanya hiyo jana, kwa leo tulipompokea Kristo hatuwezi tena kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama kilikuwa kizuri, hata kama kilikuwa kinakupendeza, ukikifanya watu wanafurahi, lakini baada ya kumpokea Kristo umekuwa mtu mpya. Paulo anasema kwamba jameni, nini tena kinaweza kunitenga na upendo wa Kristo? Hakuna tena. Kwa sababu mwilini mwangu ninakuwa na chapa ya Kristo. Nani atanitaabisha tena? Kwa hiyo sisi wote tuliompokea Bwana Yesu tunakuwa watu wapya. Usidanganywe na dunia. Umekuwa mtu mpya. Usidanganywe na uzee. Usidanganywe na ujana. Mhubiri anasema ile 12 kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, kabla haijatokea siku zilizo mbaya. Kumbe siku za uzee sio siku nzuri. Amen, amen. Ujulishwe kujua miaka yako. Sio vizuri Mkristo unakaakaa tu unakosa kujua dalili. Kama ukiangalia dunia leo na dalili ambazo Bwana Yesu aliweza kuzisema, Mkristo ni lazima ujiweke tayari. Nilikuwa ninasoma gazeti moja, tayari kuna nchi 30 ambazo zimeshakubaliana na ushoga. Nchi 30, na hii Marekani ikiwemo. Bwana turumie sana. Kitu ambacho Mungu amekipiga marufuku, lakini wao wanaendelea kukihubiri. Na yapo makanisa kama leo tunaweza kuhitaji tujengewe kanisa nzuri tena kubwa sana, na wote hao tu tunapata mshahara, tunaweza tukapata. Haiombi dakika. Tukikubali ushoga tu tunajengewa kila kitu. Lakini je, itatupeleka wapi? Biblia inasema kwamba hata kama ungepewa dunia mzima iwe mali yako, na ukikosa ulimwengu ule ujao, itakufaidia nini? Amen, amen. Hesabu miaka yako. Wewe si mtu tena wa kufanya kile unachokifanya. Umekuwa mtu mpya ndani ya Kristo. Ya kale kwako yamepita, mambo mengine yamekuwa ni mapya. Amen, amen. Niseme kwa mfano, Mama Shaona kasimama kwanza. Si tunamwona jinsi alivyo, eh? Alafu itokee siku moja Mama Shaona aje hapa, anapiga perike, anaweka shadow, anapiga merene na kajipe kake kamini jipe kanaishia humu, Na kale kaki yako kakuinukia hivi. Sasa amen, amen. Ninyi kama ninyi mtakaomuona mtasema nini? Havifanani na yeye tena. Tuko sawa hivi? Haifanani, haifanani. Haifanani. Wakati alio nao sasa na vitu ambavyo amevifanya, watu wataweza kumtafsiri kwamba labda amechanganyikiwa. Itokee kwa bahati mbaya, mimi kama mimi na huu umri hivi niende kumuoa mtoto wa miaka 20. Ndato wanditene ola mulonda dawa ule. Sinasema sawa hivi? Amulonda ile shile dawa ya mulonda hii. Ta olongano ola nze kitu banu lokitu. Kwa sababu nimefanya kitu ambacho hakiendani tena na nini? Na miaka yangu. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo kuna mambo ambayo haiendani tena na miaka yetu. Haiendani na Ukristo hata kama ni sawa. Nilisema hivi siku moja hapa. Hata kama ni sawa, hata kama haijawa dhambi, lakini vile vitu haviendani tena. Amen, amen. Vinashusha thamani ya Ukristo wako. Watu watakapokuona watakuhesabu vipi? Zaburi ile yake ya kwanza, tusome kwanza pale kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi
Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, endelea kusoma pale.
sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Amen. Bali
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
mchana na usiku.
Amen.
Amen. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Biblia yebembe nibo bobekalo uli ntula oshilimu oyangela yabalu. Hange hocho mtu tachu yana mba wapaa. Tuko sawa hivi? Halo. Lakini yosanga bakili shitu iba wapa acha jao. Manchester sijui nani pa acha njoro yeno mpaka ko. Si mtu wa kukaa katika baraza la wenye mizaa, kwa sababu paa zinaondoa hekima. Tuko sawa hivi? Vijana tuko pamoja? Paa zinaondoa nini? Hekima ya mtu. Oyetu yela ishipa ashitu. Mwenelo ka bino mwishi ome sasa bino mashitulwa mimi. Kama watu wa pale Kalunja. Pale Kalunja walikuwa wanaanza kujadili asubuhi, wanaendelea mpaka wanaishia nasema etoshe ela twalake. Bayola. Meshilo ngebala ba mzee kota na bawe. Yaani ilikuwa ni ajabu. Biblia inatuasa watu wa Mungu kwamba tusiwe watu wa kuketi tena katika viselemba ambavyo havilingani na maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusikae tena katika viselemba ambavyo haviendani tena na maisha yetu. Ndio sababu Musa alimwambia Mungu, nijulishe, nijulishe siku zangu, nijulishe sasa mimi niko kwenye hatua gani. Lazima Mkristo ujulishwe, ujue kwamba mambo haya mimi sistahili tena kuyafanya, hata kama ni mazuri jameni, lakini kulingana na maisha tuliyo nayo. Biblia inasema kwamba nikayahesabu kuwa ni nini? Kuwa ni mavi.
Katika Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 20. Filipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8.
Filipi sura ya ngapi?
Sura ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8.
Tunakwenda kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ni ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Simama. Lakini mambo yale yaliyokuwa yananipa faida. Jameni, nafikiri faida inapatikana baada ya mtu kufanya kuuza, alafu ile matokeo. Kiswahili Tanzania wanasema kuuza, yani kuuzisha, si ndio eh? Ukinunua hapa alafu unakwenda kuuza ile utakayoiuza, si ndio wanasema wa mathématicien, c'est ça la bénéfice. Prix d'achat plus prix de vente donne ni bénéfice. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yale mambo niliyokuwa nikiyaona yana faida kwangu, lakini baada ya kumpokea Kristo
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
nikaanza kuwahesabu kuwa ni hasara, kwamba hayawezi kunisogeza mbele.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Na zaidi ya hayo, amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Kwamba nimepata hasara ya mambo yote, mambo niliyokuwa ninayapenda, lakini baada ya kumpokea Kristo nikaanza kuona hiki sasa hakifai, hiki kingine hakifai, hiki kingine hakifai. Kilichonifanya vile ni nini? Ni kwa sababu nimpate nani? Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe akasema, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Ukitaka kumfuata Yesu ujikatae mwenyewe. Kujikataa kuna maana ya kuto kuongozwa na nia yako, kwa sababu nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Amen, amen. Jambo la pili, Musa alitaka kujulishwa siku zake kwa sababu nia ya mwanadamu siku zote ina nia ya mambo yaliyo nje na uwepo wa Mungu. Mwanadamu siku zote mambo anayoyawazia yako nje na mapenzi ya Mungu. Kufikiria kwamba hivi niko shesheshe hivi hivi ino kabisa. Lugha ya chinusuku ambaka mwe tena alobe mtonos. Amen. Bwana ngwana wabani bo alobe mtonos, yani uko huru kufanya kile unachokitaka. Lakini betu lugha yetu ayo wanumeni bo bila bio onda no. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alihitaji ajulishwe siku zake kwa sababu nia ya mwili ilikuwa inampeleka nje na nani? Na mapenzi ya Mungu. Nia uliyo nayo siku zote haijania kukusudia Mungu, inakupeleka nje na mapenzi ya Mungu. Musa akasema kwamba nijulishe siku zangu. Amen, amen. Tumesoma katika Warumi sura 8 mstari wa 6 hadi ule wake wa 8
Warumi sura 8 mstari wa 6 mpaka 8.
mpaka wa 8.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ni ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili
Kwa kuwa ile nia ya mwili
ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Amen.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wote wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu siku zote nia ya mwili ni upinzani mbele za Mungu. Wakristo lazima tujue kwamba tunaishi katika dunia, lakini tuko wageni na tuwapitaji. Siku moja tunaelekea, tunakwenda mbinguni. Ukiipenda sana mambo ya dunia, waraka wa Petro wa kwanza anasema ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Yohana wa kwanza. Hakumo ndani yako. Kwa hiyo lazima tunapoishi tuwe tunajua siku zetu. Eli kweli kweli binu binishi achano nose bane bana bose ba apo mbele yani. Eno etu inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mtu akiambiwa habari za kufa wanji abantu eske tushibwe. Amen. Sisi tena hatutakuwa na babembe becho tena isembo lana eta lana ebela eta. Yo tale babembe. Isembo lana ebela eta bili. Uli termi bicho tena. Dejo riziki tuiche. Tale babembe. Ba. Isembo lana ebela chindo a. Tuko sawa hivi? Ebinde bila chindo ebila wabi. Wana mona babene bashimona masembo ano bakabale bamanga bachubutirwa ono taba bicho lande ono. Jeremy washimoni sembo. Grace washimoni sembo. Aki ucho lande. Bila bicho bota na maani washipambise. Aha. Sasa leli sembo leli talicho bota bana babili. Mwashile mono. Wakeonga. Le ya maabe to et. Wake mwana onga. Oh monos nala la boto to wake mwana onga. Mwana yo ala ke yose. Ya wabi. Na lose. Na betu mwingine Yesu Kristo tushile masembo. Nombaka twabota Yesu inosi. Tatule nao ngero. Abe chanji bomanga. Ndio maana Paulo anasema kwamba mtu yeyote asinitaabishe kwa sababu mwilini mwangu nina chapa ya nani? Nina chapa ya Kristo. Wiki ile iliyopita niligusia neno moja hapa, lakini yawezekana watu hawakunielewa vizuri. Mchungaji akasimama hapa akauliza, je, mlisikia anakataa sombe? Mlisema nini? Sijakataa sombe. Jina la Bwana libarikiwe. Kufanya sombe sio dhambi, ni sawa, lakini matumizi mnayotumia ndio inafanya kitu kiwa kibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumizi tunayo, utaona na wamiziki wanaitwa na wanani wanaitwa obandaloke mandi matweshe.
Hiyo ya nini? Inamaanisha nini? Neno la Mungu linasema kinywani mwangu Bwana ameweka wimbo. Jina la Bwana ibarikiwe. Hatuwezi kuchanganya. Biblia inasema kwamba kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kama sisi Wakristo tunafanya sombe yetu, tuifanye ile ambayo itamrudishia Mungu nini? Utukufu. Amen, amen. Tufanye, lakini tukilenga kumrudishia Mungu nini? Utukufu. Watu watakapotuona watuhesabu hivi. Ndio Biblia inasema kwamba sisi ni wanani? Ni watumishi wa Mungu. Ambia Bwana hii bindu vya obanda lochi balanje matweshelo hapa kwangu hakuna. Tuko sawa hivi? Niliwaambia Stefano yuko hapa na Boni. Wanapiga miziki, mnachukua miziki yao mnaweka, na watu tunakusanyika kama ni mazawadi tunatoa kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Haijawa dhambi. Lakini kujichanganya na watu wa dunia hii ndio inatuletea shida. Ndio maana mambo mengine hata wachungaji wanasubutu kusema kwamba ni dhambi. Lakini ukiangalia kuhalali sio dhambi. Lakini matumizi inayofanya inaipelekea kuwa nini? Kuwa dhambi. Amen, amen. Ndio maana ni lazima tujulishwe siku zetu. Sababu ya pili ya Musa alisema kwamba ili tujipatie moyo wa hekima. Hekima ni karama ambayo inasaidia mtu kupambanua kizuri na kibaya. Hekima. Hekima inamtofautisha mtu na mtu. Hekima inamuweka mtu kutegemewa na watu wengine. Wakati mfalme Sulemani alipoamua maneno ya wale wanawake wawili, ulimwengu mzima ulitishwa na hekima aliyotumia. Maana palikuwa hapana ushahidi, ni maneno yaliyotendeka kati ya watu wawili tu, hakuna shahidi. Sasa shahidi hapatikani wapi wakuja kutoa ushahidi kwamba huyu mtoto ni wa huyu? Hakuna ushahidi. Lakini hekima aliyotumia ikaweza kuleta thawabu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi kama Wakristo tunategemewa kwamba sisi ndio tuna hekima. Maana Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni nini? Ni upumbavu mbele za Mungu. Hata kama ukimwona mtu ni rais na kama huyu mtu hajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, hekima aliyo nayo ni upumbavu mbele za Mungu. Na ndio maana wanaingia kusajili ushoga kwa sababu hekima ya nini? Ya dunia. Lakini kama wangekuwa na hekima ya mbinguni, wangejua kwamba hii ni dhambi. Amen, amen. Musa akasema kwamba unipe hekima, utupatie hekima. Tunapokuwa tunajua kuhesabu siku zetu, lakini pia utujulishe tuwe na hekima. Hekima itakufanya wewe uvumilie. Mtu aliye na hekima hawezi kuropoka ropoka maneno. Mtu aliye na hekima ni shujaa wa kuvumilia. Mtu aliye na hekima hawezi kutoa siri nje kila anapofika hapa, wiki kule. Hauna hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ishile na hekima lungu ichuba msobe andi. Analeta maneno huku, anapeleka huku. Analeta ya huku, anayapeleka huku. Na anapotoa maneno hapa kufika hapa, kitu cha kwanza hicho andise bagato chukumo se ai. Amen, amen.
Manya aete makambo bibi. Wacho wana nchocho bo musasi anyo aboniku uchibetinja chweni siki uli ajabu. Huyu mtu hana nini? Hana hekima. Hauna hekima. Na Mkristo lazima uwe na hekima, kwa sababu hekima itakuheshimisha. Ulimwengu ukikujua kwamba wewe una hekima, maneno yao wataleta kwa nani? Kwako, hata kama wewe ni mdogo sana. Ndio maana Sulemani akasema, nikaona hekima nayo ni nini? Ni ubatili. Kwa nini? Alikuwa anakokotwa, anaburutwa, ushitotoa mwili maneno makambo ono kutoka huku anakwenda huku, kwa sababu ya hekima hatulii. Amen, amen.
Amen.
Lazima tuwe na hekima. Watu wa Mungu lazima tuwe na hekima. Itatusaidia sana hekima. Itaufunga mdomo wako. Hauwezi kusema sema kila wakati mtu wa hekima. Na hata ukifika kwenye kundi la watu, unawasikiliza wanaongea. Kama una hekima, usianze tu mara moja na kuanza kuongea. Utashindwa kuelewa nini kimeanza na mwisho wao ni nini. Mtu wa hekima siku zote anapendaka kusema nyuma ya watu wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Musa akaomba kwa Mungu, naomba Mungu unijulishe kujua kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Na Bwana atubariki. Amen.